Marhaba biku mtazamaji mahali popote ulipo, ni siku nyingine tena. Kama ujuavyo, jina langu ni Salma binti Athmani. Bila kusahau, kama huja subscribe kwenye YouTube channel yangu, na kusihi na nakuomba uweze kufanya hivyo ili uwe wa kwanza kabisa kupata video pindi nitakapozi upload hapo mara moja. Na siku hii ya leo basi nakukaribisha kwa moyo mkunjufu, ni kwamba tunazungumzia kile kitengo chetu cha tusije tukasahau. Moja kwa moja, tusije tukasahau. Tusije tukasahau, tangu Januari mwaka huu wavuvi katika kaunti ya Lamu wamekuwa wakilalamikia kuhangaishwa na maafisa wa usalama kutoka taifa jirani la Somalia wanapoendesha shughuli zao katika sehemu ya Bahari Hindi ambayo mwaka wa 2021 ilidaiwa kuwa ndani ya himaya ya taifa hilo jirani na sio lingine ni taifa la Somalia. Wanadai kuwa maafisa hao huwazuia kuvua samaki katika eneo hilo la bahari kwa misingi ya uamuzi wa Mahakama ya Kimataifa kuhusu Haki ICJ uliotolewa mnamo Oktoba 12 mwaka wa 2021. Katika uamuzi huo, majaji wa mahakama hiyo waliamua kuwa sehemu kubwa ya eneo hilo lenye utajiri mkubwa wa samaki na mafuta iko katika ndani ya taifa jirani la Somalia. Ndio sababu wavuvi walioko Lamu wanahangaishwa na maafisa wa polisi kutoka taifa la Somalia kuhusiana na baada ya uamuzi huo uliofanyika mwaka wa 2021. Rais mstaafu Uhuru Kenyatta alipinga uamuzi huo na kupendekeza kuwa Kenya ingetatua mzozo huo wa mipaka kati yake na Somalia kwa njia ya kidiplomasia. Kulingana na Uhuru Muigai Kenyatta, alipinga kabisa uamuzi huo kwamba sehemu kubwa ya Bahari Hindi iko katika taifa jirani la Somalia, na akasema kwamba Uhuru Kenyatta, mataifa haya mawili, hiyo ambayo ni taifa la Kenya na taifa la Somalia, lingeweza kusuluhisha swala hili ama tatizo hili katika njia ya kidiplomasia. Kwa kuwa mrithi wa Bwana Kenyatta, Rais William Samoei Ruto, amepalilia uhusiano mzuri kati ya Kenya na Somalia tangu Rais Hassan Sheikh Mahmud alipozuru Kenya mnamo Novemba mwaka jana. Wavuvi wa Lamu wanawakumbusha wawili hao kusuluhisha mzozo huo wa kimipaka ili waachwe kuhangaishwa katika kazi zao pale Lamu. Kwa hivyo siku hii ya leo bado tunamkumbusha Rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya, Daktari William Samoei Arap Ruto, ya kwamba analo jukumu, kwa sababu tulimuona rais wa Somalia nchini Kenya na wakaja wakaweka katika hali ya urafiki. Sasa wamesuluhisha ule mzozo baina ya taifa la Kenya na taifa la Somalia. Lakini tunachomuomba kupitia kwa wale wavuvi wa kule kaunti ya Lamu, tunawakumbusha tu wawili hawa ambaye ni Rais Ruto na Rais Sheikh Mahmud ya kwamba wahakikishe ya kwamba wanasuluhisha huo mzozo wa kimipaka ili wavuvi wa taifa la Kenya walioko eneo la Lamu waache kutatizwa na kusumbuliwa pindi wanapofanya kazi zao za uvuvi, kwa sababu ule uhusiano uliokuwa na sasa ni tofauti. Rais Uhuru Kenyatta, aliyekuwa rais mstaafu huyo, alikuwa amesema ya kwamba lazima wasuluhishe mzozo huu kidiplomasia kwa sababu kulikuwa kuna kutoelewana. Lakini rais wa sasa ambaye ni Daktari Ruto ameutoa ule mzozo na sasa ameweka uhusiano mzuri baina ya taifa hili la Kenya na taifa jirani la Somalia. Ndio maana tunawakumbusha wawili hawa wakati wanazungumza masuala mengine, wahakikishe kwamba wanasuluhisha mzozo wa kimipaka ulioko baina ya taifa la Kenya na taifa la Somalia ili wavuvi waache kuhangaishwa na maafisa wa usalama wa Somalia na waendelee na shughuli zao za uvuvi, ambapo watu wengi wa Lamu ama wakazi wengi wa Lamu ndiyo jambo ambalo wanategemea katika hali ya kutafuta riziki ya kila siku kule kaunti ya Lamu. Na hiyo ndiyo tusije tukasahau siku hii ya leo.